Naam, mtazamaji, taarifa mbaya kwa Samia Suluhu, huku ripoti za kusukuma uchaguzi kuweza kurejelewa tena nchini Tanzania zikikithiri leo, huku Chadema ikikataa kutambua siku 100 za Rais Samia Suluhu akiwa madarakani na kuzitaja kuwa haramu. Sasa Chadema imeweza kushinikiza uchaguzi mpya. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla nikuonyeshe na nikutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kutotambua rasmi siku 100 za kwanza za Rais Samia Suluhu, zikizitaja siku haramu madarakani, kikisema kuwa mgogoro wa kisiasa uliopo hauwezi kutatuliwa bila uchaguzi mkuu mpya ama uchaguzi kurejelewa tena. Hata hivyo, chama hicho kinasema kipindi kinachoadhimishwa na serikali hakina uhalali kwa sababu kinatokana na mchakato wa uchaguzi ambao upinzani unaona ni kinyume cha katiba. Kwa mujibu wa uongozi wa chama hicho cha Chadema, kuadhimisha siku 100 madarakani kunapendekeza kuingia madarakani kihalali, jambo ambalo wanalipinga na kudai kwamba Samia Suluhu hakuingia madarakani kwa njia ya halali. Wanasisitiza kuwa uhalalishaji wa kisiasa hauwezi kutokea huku maswali ya kimsingi kuhusu uhalali yakiwa hayajatatuliwa bado. Chama hicho kinashikilia kuwa maendeleo yoyote ya maana lazima yaanze kwa kurejesha haki ya watu ya kuchagua viongozi wao kwa uhuru bila kura kuibiwa. Msimamo huo ulitolewa na naibu mwenyekiti wa Chadema John Heche wakati akihojiwa na BBC Swahili leo, ambapo aliweka pingamizi la chama hicho dhidi ya uongozi wa sasa. John Heche alisema viongozi waliopo madarakani walitokana na mchakato uliokiuka katiba na misingi ya kidemokrasia na hivyo uchaguzi unafaa kurejelewa. Aliteta kuwa kutambua uongozi huo ni sawa na kuidhinisha uharamu. Hata hivyo, kulingana naye, msimamo wa chama hausukumwi na uhasama bali uaminifu wa kikatiba. Alisisitiza kuwa uhalali hautokani na muda wa kukaa madarakani bali mchakato unaotoa mamlaka. Katika tathmini yake, kukosekana kwa mamlaka ya uchaguzi ya kuaminika kunadhoofisha hatua zote za utawala zinazofuata. John Heche alieleza zaidi kuwa uchaguzi mkuu uliopita ulishindwa kufikia viwango vya chini vya mchakato wa kidemokrasia. Alidai kuwa zoezi hilo lilikumbwa na dosari nyingi ambazo zilihatarisha uadilifu wake. Kwa mujibu wa Chadema, taratibu za uchaguzi zilikiukwa na kuwaacha wapiga kura bila fursa ya kweli ya kueleza mapenzi yao. Chama hicho kinadai kuwa taasisi zinazohusika na kusimamia uchaguzi hazikufanya kazi kwa uhuru. John Heche alishikilia kuwa hali kama hizo hufanya iwezekane kuzungumza juu ya matokeo halali. Kutokana na hali hiyo, upinzani unakataa kukubali kutambuliwa kwa serikali iliyoundwa baada ya uchaguzi huo. Akifafanua kuhusu madai ya chama hicho, John Heche alidai kuwa uongozi uliopo ulijiweka kwa ufanisi nje ya masharti ya katiba. Alidai kuwa mbinu za kulazimisha zilitumiwa kuhifadhi mamlaka badala ya kibali halali cha uchaguzi. Kulingana na akaunti yake, mitambo ya serikali ilitumwa kwa njia ambazo zilikandamiza ushiriki wa kidemokrasia na kuwakandamiza Watanzania. John Heche alihusisha vitendo hivi na ripoti za ghasia na watu kupoteza maisha katika kipindi cha uchaguzi. Alishikilia kuwa matokeo hayo hayawezi kuoanisha na utawala wa kikatiba. Kwa Chadema, tuhuma hizi ndio msingi wa kukataa kuhalalisha utawala uliopo na kuharamisha siku 100 za utawala wa Samia Suluhu. Kiongozi huyo wa upinzani pia alitupilia mbali pendekezo la Chadema kususia uchaguzi. Alifafanua kuwa chama kilikuwa kimejiandaa kushiriki, lakini kilinyimwa mazingira ya kweli ya kidemokrasia. Kulingana na yeye Heche, upigaji kura haukufanyika kwa uhuru wala njia halali, na kuhesabu na kutangazwa kwa matokeo hakukuwa na uwazi wala uhalali. Alisisitiza kuwa uchaguzi lazima uruhusu wananchi kupiga kura bila uoga wala kuingiliwa. Kwa maoni yake, kutokuwepo kwa masharti haya kulibadilisha mchakato mzima na hivyo sasa anataka uchaguzi urejelewe. John Heche alisema kuwa kuita zoezi kama hilo kuwa uchaguzi kuliwakilisha ama kunawakilisha vibaya kanuni za kidemokrasia. Kuhusu suala la maridhiano ya kisiasa, John Heche alionyesha mashaka juu ya mipango inayoongozwa na serikali inayolenga kuponya mivutano ya baada ya uchaguzi. Alikashifu kubuniwa kwa tume za kuchunguza ghasia zinazozunguka kipindi cha uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka jana. Kwa mujibu wa Chadema, vyombo hivyo havina uhuru kwa sababu vimeteuliwa na mamlaka hiyo hiyo iliyohusishwa na tuhuma za unyanyasaji. John Heche alidai kuwa haki haiwezi kupatikana wakati mshtakiwa anasimamia mchakato wa upelelezi au uchunguzi. Alishikilia kuwa mpango huo unadhoofisha imani ya umma Tanzania. John Heche alisisitiza kuwa Haki ya kweli inahitaji taratibu zisizo na upendeleo zinazofanya kazi bila ushawishi wa utendaji au serikali. Alitaja ukiukwaji huo kuwa ni uhalifu mkubwa unaohusisha watu kupoteza maisha na kuharibu utu wa taifa. Hata hivyo, kulingana na yeye John Heche, kuruhusu serikali kuhukumu matendo yake yenyewe kunapingana na kanuni za msingi za haki. Alishikilia kuwa uwajibikaji lazima utangulie maridhiano. Uchunguzi wa kuaminika, John Heche alisema majeraha yaliyotokana na kipindi cha uchaguzi yatasalia wazi. Katika tathmini ya Chadema, mtazamo wa sasa unahalalisha tu kutokujali. Chama hicho pia kilihusisha mzozo wa kisiasa na kutokuwepo kwa katiba mpya. John Heche alisema kuwa maridhiano ya kudumu hayawezekani bila mageuzi ya kikatiba ambayo yanalinda haki za raia. Kulingana naye, mfumo uliopo umeshindwa kuzuia matumizi mabaya ya madaraka. Alidai kuwa katiba mpya itaunda cheki na mizani yenye nguvu zaidi. Marekebisho hayo, alisema, ni muhimu katika kurejesha imani ya umma katika utawala. Chadema inaona mabadiliko ya katiba kama sharti la uchaguzi wa kuaminika. Bila hivyo, wanaamini mzunguko wa matokeo yanayobishaniwa utaendelea. Kuhusu mazungumzo kati ya vyamaVyaSiasa na serikali, John Heche alibainisha kuwa ushiriki wa Chadema unategemea mashauriano ya ndani ya chama. Alisema maamuzi makubwa hayawezi kufanywa kwa upande mmoja na viongozi wa chama. Hata hivyo, wito wa upinzani wa uchaguzi mkuu mpya sasa unakuja kama pigo kubwa na taarifa mbaya kwa Samia Suluhu na utawala mzima wa CCM, na pia wito huo unasalia kuwa msingi wa msimamo wake Chadema. John Heche alisema kuwa ni kura mpya tu ya kuaminika inayoweza kurejesha uhalali wa utawala. Kulingana naye John Heche, uchaguzi kama huo lazima ufanyike chini ya mifumo ya sheria na kitaasisi iliyorekebishwa. Alisisitiza umuhimu wa usimamizi huru wa uchaguzi huo mpya utakaorejelewa. Kwa maoni yake, wananchi lazima waruhusiwe kuchagua viongozi wao kwa uhuru na uwazi. Chadema inaamini kuwa hii ndiyo njia pekee ya kutatua mgogoro huo. John Heche alimalizia kwa kutoa wito wa kurejeshwa kwa uhuru kwa wananchi. Alisema kuwa mamlaka ya kidemokrasia hatimaye hukaa kwa raia, sio taasisi zilizotekwa na mamlaka. Kulingana naye, kuruhusu wapiga kura kuamua kupitia mchakato wa haki kungeweka upya hali ya kisiasa. Alisisitiza kuwa uongozi lazima upate ridhaa kutoka kwa watawaliwa. Kwa maoni ya Chadema, kanuni hii imemomonyoka katika miaka hivi karibuni. Kuirejesha, wanasema, ni muhimu kwa mustakabali wa kidemokrasia wa Tanzania. Msimamo wa chama sasa umezidisha mjadala katika wigo wa kisiasa. Wafuasi wanaiona kama utetezi wa kanuni za katiba, huku wakosoaji wakishutumu Chadema kwa kukataa mazungumzo. Hata hivyo, msimamo huo umeimarisha matakwa ya upinzani ya muda mrefu ya mageuzi. Kukataa kutambua siku 100 kunasisitiza kina cha migawanyiko ya kisiasa. Mtazamaji, nijuze maoni yako upande wa comment section kuhusiana na swala hili. Pia chukua sekunde yako moja ama mbili, bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii. Endapo utafanya hivyo, itakuwa umetusaidia kwa sana na pia itakuwa kama malipo yako kwetu hapa Simulizi Media. Vile vile mtazamaji, baada ya kunijuza maoni yako na kusubscribe, na kuomba ubonyeze kiboksi hicho kwenye screen yako. Endapo utabonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, basi kutikita kuelekeza katika taarifa zetu za kisiasa nchini Tanzania zinazo trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii.